Sawa sawa na mimi nina mpango wa kuipeleka mahakamani timu yangu ya Yanga kwa sababu nililipa kiingilio na kadi yangu
Unataka upeleke Yanga mahakamani?
naenda mahakamani. Siwezi kukubali 30,000 ipotee, ni wizi. Nijue pesa yangu iko wapi.
Kwa hiyo Yanga wajiandae, unawapeleka mahakamani.
Bisa nitakwenda mahakamani nikiomba. Nimeanza kumwandaa mwanasheria kaka.
Acha mzee Mwembe, acha bwana.
Kabisa kabisa.
Wewe mzee, hii ni hatari. Mwamba alikataa goli. Aziz Ki amepiga nguzo pa pa, akasema no goal. Amepewa mechi ya Simba. Shughuli wanayo, alafu ni Mwarabu yule, kama Mwarabu.
Ndugu mwandishi, unajua kuna vichekesho. Na wewe unataka uwe kituko vile vile.
Kwa nini?
Mpira hauchezwi na referee, mpira unachezwa na wachezaji 22 uwanjani.
Jana si ulikuwa unalalamika hapo, unasema yule refa aliwanyima goli Yanga. Leo unasema mimi kweli unanikataa?
Tulipaswa kufunga goli jingine. Unapojua kabisa kwamba huyu refa sio, basi funga magoli mengi ili wakataliwe. Sawa, umenielewa? Na ndio maana sisi tulisema hewala, kwa sababu refa naye ni binadamu. Kama ni dhuluma tulikubali dhuluma. Sisi turudi nyumbani. Kwa hiyo tusiwatishe wenzetu kwamba yule refa yuko hivi na hivi. Wanaweza kaingia wasicheze mpira wakaanza kumfikiria refa.
Hivi mzee wangu, hawa Waarabu hawa ni figisu ama wewe unaitazamaje kubadilisha uwanja? Unajua mimi mpaka sasa mimi sielewi yani. Kwa sababu jana katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ameenda uwanjani. Bwana, ule uwanja ukiuona. Mimi jana sikujua kama ni Benjamin Mkapa, nilikuwa najua ni Old Trafford.
Labda kidogo watu wanashindwa kuelewa. Na nimeona watu wengi sana wanashindwa kuelewa vigezo vinavyotumika na vilivyotumika na Berkane ama na CAF kukataa ule uwanja. Ni kwamba ule na sababu alizozitoa. Wengine hawajui sababu, hawajasema uwanja mbaya.
Sababu ni nini?
Wamesema ule uwanja iwapo mvua itanyesha unajaa maji. Kwenye mechi ya Simba na Al Masry ulikuta ule uwanja umejaa maji. Na hii nitaka niseme kitu kimoja, ni aibu kwa nchi kama Tanzania, nchi yenye kila kitu, kuwa na uwanja mmoja, kuwa na uwanja ambao unaweza kujaa maji. Alafu kumbuka kwamba ule uwanja wa Benjamin Mkapa, CAF walishatoa pesa ili uboreshwe. Nakumbuka wenzetu Simba walifanya vizuri, wakapewa fungu ule uwanja utengenezwe kwa ajili ya yale mashindano. Sawa? Imecheza sijui mechi ngapi, ule uwanja bado unakuwa na tatizo ile kujaa maji. Sasa hii ni aibu vile vile. Hebu nataka nikuulize swali. Hivi inakuwaje Zanzibar wewe na viwanja vizuri ambavyo hata mvua ikinyesha havijai maji? Tumeona hata Mapinduzi. Leo Tanzania bara hapa kwenye viwanja, kwanza tuna viwanja vya kutosha. Tuna uwanja wa Sokoine, tuna uwanja wa Arusha Sheikh Amri Abeid, ambako Sheikh Amri Abeid unajua kuna uwanja. Yaani ule tumeshindwa kuuboresha, tunataka kujenga uwanja mpya. Sisi unanielewa? Nimemkuta bwana Msigwa anasema tuna uwanja mmoja, tuna nini? Anataka kutufanya Watanzania hatuna akili. Umenielewa? Na ndio maana sasa hivi kidogo watu waelewa, wameanza kufanya mambo yao kimkakati. Nina mheshimiwa mmoja anaitwa Philip Mulugo. Ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe. Yeye ameamua kutengeneza uwanja. Ule uwanja huko sehemu inaitwa Mkwajuni, unaitwa Sululele. Ameanza kutumia pesa yake kutengeneza ule uwanja ili vijana wacheze mpira. Sisi unanielewa? Kwa hiyo tujifunze, tunakurupuka. Alafu nashangaa kwa sababu AFCON inafanyika hapa. Sasa kama AFCON inafanyika hapa, hatuna viwanja mbadala. Hii ni shida. Hii ni shida. Alafu kitu kingine, mimi sioni sababu ya Simba kuweweseka.
Wewe ni Yanga ndio maana.
Nisikilize sasa, kuweweseka. Mimi na imani kwa ubora walionao Simba wanaweza kushinda mahali popote duniani.
Yaani unajua Simba wao wanacholalamikia tayari mashabiki wameshakata tiketi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hili ni tatizo. Yaani wanasema mwoshwa huoshwa. Sisi unanielewa? Sidhani kama CAF walisema kama waliruhusu tiketi zikatwe kwa ajili ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wanapaswa kuwalipa mashabiki gharama zao na kuwarudishia pesa.
Kumbe CAF wawalipe sasa.
Ndio, kama CAF walisema anzeni kukatisha tiketi, CAF wanawajibika. Kama Simba ilitoa idhini kwamba tayari mashabiki uwanja umekamilika wakati tiketi wakawadanganya, ule ni wizi. Kama ndio, kama Simba waliamua kukatisha tiketi kabla ya CAF kusema sasa anzeni kukatisha tiketi, ni wizi.
Kwa Simba ndio wamefanya wizi.
Ni sawa sawa na mimi nina mpango wa kuipeleka mahakamani timu yangu ya Yanga kwa sababu nililipa kiingilio na kadi yangu
Unataka upeleke Yanga mahakamani?
naenda mahakamani. Siwezi kukubali 30,000 ipotee, ni wizi. Nijue pesa yangu iko wapi.
Kwa Yanga wajiandae, unawapeleka mahakamani.
Bisa nitakwenda mahakamani nikiomba. Nimeanza kumwandaa mwanasheria kaka.
Acha mzee Mwembe, acha bwana.
Kabisa kabisa.
Wewe mzee Mwembe wewe. Unataka ukapambane na engineer Hersi.
Haiwezekani wakusanye pesa zetu afu watuambie mechi haipo. Huo ni uhuni. Na kile kutokea sasa hivi ni uhuni. Ni uhuni.
Kwa hiyo kama hii mechi kweli itachezwa kule Zanzibar, na maana Simba kama wao walianza kuuza tiketi kabla hawajajua mechi itapigwa pale, na baada inabidi warudishie watu pesa.
Warudishiwe pesa, warudishiwe pesa.
Ni uhuni, ni wizi, ni wizi.
Kwa wewe mpaka sasa unavyozungumza umeshaanza kuandaa mwanasheria
Nimeanza kuandaa mwanasheria wangu kwa ajili ya kwenda kudai 30,000 yangu niliyotoa kuangalia mechi kati ya Simba na Yanga, kwa sababu nimeambiwa mechi haipo.
ulipo 30,000. Tarehe 15 ipo, subiri.
Mimi kama haipo tarehe 15 na kadi yangu nitatumia itatumika, wala sina shida. Ila kama mechi haitakuwepo nitawapeleka mahakamani.
Unawapeleka mahakamani Yanga.
Nitawapeleka mahakamani.
Ikishindikana unaweza kaenda takasi.
Kazi kufanya nini?
Yaani kama mahakama za umma zimeshinda.
Huko kutanisumbua kwa sababu huko sina uwezo. Nitakwenda kwenye mahakama ya nchi, mahakama ya kiserikali kuomba tafsiri.
Ya nchi yani. 30,000.
30,000.
Sasa hiyo 30,000 sio ukaenda tu Salamanda pale ukapewa.
Mpaka nitadai na fidia kwa sababu pesa yangu imezalisha.
Shilingi ngapi sasa?
Nitawadai 250,000
Bana, Yanga mnakwenda kudaiwa na mzee Mwembe shilingi 250,000 kwa sababu ya fidia.
na 50.
Anadai shilingi 30,000. Sio maneno yangu mimi Gervas Morris, ni maneno ya mzee Mwembe. Mzee Mwembe, kama wewe utatoka kwenda kuwadai Yanga, unaweza kuwafungua watu wengi kwenda kuwadai Yanga, akiwemo kameramani wangu nyuma ya kamera pale.
Nitashukuru kama atanisapoti kwa sababu tayari mwanasheria alipo kwenye mchakato. Kama mechi haitachezwa, nitakwenda.
Lazima uende.
Lazima niende. Siwezi kukubali pesa yangu ipotee hivi hivi. Ni bora ningeichangia Yanga, lakini pesa mtu amechukua kati ya mfukoni ananiambia mechi haipo. Haiwezekani. Haiwezekani.
Si.
Labda nije kwenye hoja sasa ya msingi ya hii mechi kwa sababu kidogo inanichanganya ndugu mwandishi.
Ndio.
Mimi niwaombe Simba wa focus na mechi ya kesho.
Ndio.
Lazima niwe mzalendo. Yawezekana kwa mbinu zao wenzetu wanawatoa kwenye njia ili wapate ushindi kilaini kesho. Kwa hiyo mimi nadhani waanze kupambana na wa focus kwenye mechi ya kesho, alafu mambo mengine baada ya matokeo yatafuata. Na nina imani kabisa kama kesho Simba atapata matokeo, kama Berkane kesho atapata matokeo, mechi ipo kwa Mkapa.
Na hicho kitu mimi nimekiona hicho. Yaani kama Berkane anatokea anashinda hivi, mechi zakapelekwa ikarudishwa kwa Mkapa.
Yaani ninachogundua mimi ni kwamba wamecheza na akili ya Simba.
Simba ni
Hasa hizi mechi zinachezwa kwa akili. Kwa hiyo Simba wawe makini. Niwaambie tu watu wa Simba, washabiki hawa wanaona wanapata pressure, wanataka kurukaruka. Wao wasiwe na pressure. Mechi kwa Mkapa najua ipo pale pale. Na waendelee kukata tiketi wala msiwe na shida. Acheni kuwa na hofu. Huu ni janja janja ya Waarabu wanataka kuwafanyia.
janja janja.